Karibuni sana kwenye Mjukuu wa Bunduki. Hapa ndio kuna habari motomoto, habari tendeti ambayo inafanyika. Kwa mara nyingine, wacha nichukue fursa hii kuwashukuru nyinyi, ni watu wa maana, watu 1252 kusubscribe channel, na nakukaribisha kama ni mara yako ya kwanza, na kwamba nipe support kwa subscribe, like video, turn on notification bell, comment kwenye comment section, na Mungu akubariki. Mambo za siasa za Kenya Kwanza. Kwa nini viongozi wale waliounda muungano wa Kenya Kwanza wamekataa kuvunja chama zao? Kuna nini? Kuangalia leo kwenye habari ya vyombo za habari na magazeti mbalimbali imeandika ya kwamba Mheshimiwa Jeffa Amason Kingi, kiongozi wa chama cha PAA, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kiongozi wa chama cha ANC, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, kiongozi wa chama cha Ford Kenya, Mheshimiwa Moses Kuria, ambapo chama chake pia sijui vizuri, lakini wao wote wamekataa kuvunjilia mbali vyama zao. Je, kuna nini? Ni kwa nini hawa viongozi wameogopa kuvunja chama zao ili wajiunge moja kwa moja ndani ya chama kuu ya ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, chama cha UDA? Habari iliyoko ni kwamba hawa viongozi wanaogopa serikali lao, ya kwamba wakivunja hizi vyama hatumai hawatakuwa na usemi katika kwenye hiyo chama, ama hawatakuwa na usemi kwenye serikali lao ya Kenya Kwanza. Habari iliyoko ya kwamba ukiona leo viongozi wa ANC wanalumbana wao kwa wao kwa sababu wanalaumu Amboko Mlemba ambaye amepewa katibu mkuu kwa sababu Musalia Mudavadi alimkabidhi ama amemkabidhi rasmi jukumu la chama hilo gavana wa Lamu, ya kwamba yeye ndiye aongoze mambo ya chama hiyo. Je, kuna nini? Habari iliyoko ya kwamba Mheshimiwa William Ruto na washirika wake wa kindani wanaona ya kwamba ili wavunje chama zote waliotengeneza chama cha Kenya Kwanza ili wakuwe na muungano mmoja kama chama moja kikubwa kama ile chama aliyekuwa kama chama cha Jubilee. Na au viongozi pia wanaona ya kwamba jinsi ilifanyika kwa William Ruto walipovunja chama chake ya URP ili akajiweka pamoja na TNA wakatengeneza chama cha Jubilee, na mwishowe William Ruto alifurishwa mbali. Hivyo hivyo Musalia Mudavadi na Jeffa Amason Kingi na Moses Kuria wanaliona ya kwamba mambo itakuwa si sawa kwao wakalivunja hizi vyama. Je, kwa nini hawa viongozi waliamini William Ruto wakati wa kura? Na kwa nini sasa hawaamini Rais William Ruto na washirika wake? Ukweli iliyopo William Ruto ya kwamba siasa za Central Kenya imeanza kumwendea William Ruto vibaya. Sasa rais anatafuta jinsi ataua hizi vyama mingi vidogo vidogo vilivyojumuika pamoja naye kutengeneza Kenya Kwanza ili waunde serikali. Ukweli iliyopo ya kwamba Mheshimiwa Gachagua na washirika wake wameanza kupiga siasa ingine tofauti kutoka milimani kwa sababu wanaona ya kwamba maendeleo haipo kwao. Pili, gharama ya maisha imekuwa ngumu kwa watu hao. Tatu, mali ya kama miradi mingi huwa haipelekwi Central kwao. Hiyo ndio ukweli ya kwamba Mheshimiwa aswa jenerali wa chama kuu wa juu ya UDA ambaye anajulikana kama Cleophas Malala anapigania kila kuchao ili hizi vyama zote zivunjiliwe mbali ili watengeneze chama moja kubwa. Na hii akina Musalia na Moses Kuria, Moses Wetangula na Mudavadi wanahofia ya kwamba hii kitu ikitendeka ya kwamba watapoteza maarufu na watapoteza usemi katika kwenye ngome lao. Ukweli iliyoko ya kwamba Mheshimiwa William Ruto serikali lake inayumba yumba. Upande wa kisiasa watu wengi waliahidiwa vitu mazuri na mabadiliko makubwa katika kwenye taifa letu, lakini leo ni miaka 2.5 mambo haiendi sawa sawa. Je, kuna nini? Ukweli ya kwamba Mheshimiwa William Ruto ameshindwa na kuendesha serikali lake. So wale washirika wake wa karibu wanaona ya kwamba si vyema tuvunje vyama vyetu kwa sababu tutakuwa watumwa katika ndani ya serikali ya William Ruto. Je, William Ruto atashinda ama wale wamebuni katika kwenye muungano moja na kina Moses Kuria watatoboa katika kwenye mitego ya Rais William Ruto? Na hao waliotengeneza hii muungano wa Kenya Kwanza wataenda pamoja hadi katika kwenye uchaguzi ujayo mwaka 2027, ama hii ndoa itavunjika?
Kati kati ya njia, ama Mheshimiwa Gachagua ndiyo amesimama kama kikwazo katika hao viongozi, huwa anasukuma hao msivunje vyama zetu. Akili kichwani ya kwamba siasa za Kenya ni siasa ya interest. Kama interest yako haiko pande moja, unaanza kujipanga. So hayo ndio mazuto yenye iko katika kwenye muungano wa Kenya Kwanza au viongozi ambao nimekutajia Jeffa Amason Kingi, Moses Kuria, Musalia Mudavadi, Wycliffe Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, wote wamekataa kuvunja vyama zao. Kuna kitu Rais William Ruto anajaribu kupika lakini imekataa kuiva. Kama ni mara yako ya kwanza, pia nakuomba unipe tena support ya kusubscribe. Please share video ili tupate viewers mingi na Mungu akubariki. Asanteni sana.